Wewe sio mama yangu, sijai kukuona kwenye maisha yangu yote. Kwanza unaonekana maskini na umetokea kijijini, maana mtu aliyotokea mjini hawezi kuvaa kama wewe alafu akaja kwenye graduation ya mwanaye, alisema binti Priscilla huku akiwa anamwangalia kwa dharau mama mmoja ambaye alikuwa amepiga chini magoti. Mama yule alionekana kuwa na maisha duni sana, kwani hata nguo alizokuwa amevaa zilikuwa zimechanika sana. Priscilla alikuwa binti mrembo sana ambaye urembo wake ulikuwa unamtambulisha chuo kizima. Priscilla alikuwa binti mwenye majivuno sana. Siku zote hakutaka kuwa marafiki na watu ambao walionekana kuwa na hali ngumu za maisha. Marafiki zake wote walikuwa watoto wa matajiri wakubwa kwenye nchi hiyo na wazazi wao walijulikana kwa utajiri wao. Siku zote Priscilla hakutaka kuongelea kuhusu familia yake. Hata marafiki zake walipouliza, alipuuzia mada na kuleta mada nyingine. Ukweli ni kwamba Priscilla alikuwa ametokea kwenye familia duni sana, lakini hakutaka kuishi maisha yake ya uhalisia. Alifanya kila namna ili aweze kuvaa na kusuka vizuri ili kuficha umaskini wake. Siku hiyo ya graduation mamake alikuja, lakini hakutaka kabisa watu, hasa marafiki zake, wajue kuwa yule alikuwa mama yake. Hii ni kwa sababu wazazi wa marafiki zake walikuja na magari mazuri ya kifahari, na yeye kila alipoulizwa kuhusu wazazi wake wanakuja muda gani, alidai kuwa wamepata dharura, hivyo wanaweza kuchelewa au wasije kabisa. Marafiki zake walimwambia pole, huku akiahidi kumfanya siku yake iende vizuri hata wazazi wake wasipokuwepo. Priscilla aliendelea kumwambia mama yake maneno mabaya kuwa kwa nini anasema yeye ni mama yake wakati hata hamjui. Alipokuwa anaendelea kuongea kwa jazba, mara marafiki zake alifika pale na alishangaza sana na hali aliyoikuta pale. "Priscilla, what's going on?" Alisema rafiki yake mmoja akimaanisha kuwa nini kinaendelea? "This mad, poor, smelling local woman is trying to ruin my happiness," alisema Priscilla akimaanisha kwamba mwanamke huyo mchafu maskini anayenuka anataka kuondoa furaha yake. "Oh, so sorry, who is she?" Rafiki yake mmoja alimwambia pole sana Priscilla, huyu mwanamke ni nani? "Ah, I don't know. Maybe she is mad." Priscilla aliendelea kumwambia rafiki yake kuwa hamjui huyo mwanamke na labda huyo mwanamke ni kichaa. Muda wote huo walikuwa wanaongea Kiingereza. Mama Priscilla alibaki haelewi chochote. Yeye alihisi labda anatambulishwa kwa marafiki zake, kumbe haikuwa hivyo. Priscilla aliendelea kumkana mama yake mbele ya marafiki zake. Haikuchukua muda, mpenzi wa Priscilla ambaye alikuwa anaitwa Jonathan alifika pale na alimkisi Priscilla huku akimwambia, "Mpenzi, nilikuwa nakusubiri kwa muda ili nikutambulishe kwa wazazi wangu, nikaona unachelewa. Nini kinaendelea hapa?" "Usijali, ni huyu mwanamke tu, naona anataka kuondoa furaha yangu. Naomba tuondoke." "Mwanangu, usiniache hapa tafadhali. Nimekuja ili nishuhudie graduation yako mwanangu. Ukiondoka utaniacha hapa na nani? Nitakuwa mgeni wa nani mimi?" Jonathan baada ya kusikia yule mwanamke akimwita Priscilla mwanaye, alishtuka sana na alimuuliza Priscilla, "Is she your mother?" "No, she is not. How can my mother look ugly like this?" "Kuwa mpole Priscilla, huyu mama kuna namna naona anafanana na wewe." "Nini? Huyu anafanana na mimi? Kwa hiyo mimi ni mbaya kiasi hiki? Unajua nini? Kwa heri," alisema Priscilla huku akiondoka kwa hasira sana. Jonathan ilibidi amfuate mpenzi wake ili ambembeleze, kwani alihisi amemkosea kwa kumfananisha na yule mwanamke. Basi watu wote waliondoka, akabaki mama Priscilla huku akiwa haelewi, kwani mtu aliyekuwa amemtegemea kama mwenyeji wake alikuwa amemkataa, na kwa jinsi Priscilla alivyokuwa anamkana, kila mtu aliamini kuwa yule sio mama Priscilla na labda ni mtu tu anajaribu kutafuta kiki kwa Priscilla. Wengine walimcheka huku wengine wakimwonea huruma, kwani alikuwa amedhalilika sana. Mama Priscilla alitafuta njia ya kurudi kijijini huku akiwa na maumivu makali moyoni. Alitamani kila alichokiona pale iwe ndoto, lakini haikuwa hivyo. Kweli mwanae wa damu alimkana kabisa. Mama Priscilla alilia huku akisema, kweli dunia inaisha. Hata kwenye Biblia imeandikwa kwamba mwana atamkana mzazi wake na ndugu atamkana ndugu yake. Naona ndo inavyotokea sasa kwa mwanangu Priscilla, mwanangu wa pekee. Lakini Mungu, naomba msamehe mwanangu, kwani hajui atendalo.
Mzazi ni mzazi tu. Licha ya maumivu aliyokuwa nayo mama Priscilla, lakini bado alimwambia mwanaye msamaha kwa Mungu. Alitembea mpaka alipofika stendi na alipanda gari akaanza safari ya kuelekea kijijini. Kwa upande wa Priscilla, graduation yake ilienda vizuri na furaha yake haikupungua hata kidogo. Siku hii furaha yake iliongezeka baada ya kutambulishwa kwa wazazi wa Jonathan ambao walikuwa matajiri sana. Familia ya kina Jonathan walimpokea vizuri Priscilla na walitamani sana familia ya Priscilla ingekuwepo ili waweze kutengeneza bondi kubwa ambayo itawafanya watoto wao waoane. Priscilla aliwaambia kuwa wasijali kwani siku sio nyingi watakutana na wazazi wake. Mama Priscilla alifika nyumbani huku ikiwa tayari ni usiku. Alikuwa hajala siku nzima lakini hakuwa na njaa hata kidogo. Bado maumivu ya kukanwa na mwanawe wa kumzaa yalikuwa yanazunguka akilini mwake. Alikaa kwenye kitanda chake kibovu huku akiwa anaangalia juu ya paa ya nyumba yake ambayo ilikuwa imechoka sana. Kila siku mvua iliponyesha basi alikosa sehemu ya kulala. Alipokuwa amekaa alikumbuka jinsi alivyomsomesha mwanae kwa shida. Alikuwa anafanya kazi kwenye mashamba ya watu ili tu aweze kupata ada ya mwanae na kumnunulia mahitaji yake yote ya shule. Anakumbuka jinsi watu walivyokuwa wanamsema alipokuwa anatafuta kazi kila sehemu bila kujali wala kuchagua kazi ya kufanya ili tu mwanae asikose mahitaji ya shule, lakini siku hiyo mwanae alimkana kuwa hamjui. Mume wangu, najua umetangulia mbele za haki miaka mingi iliyopita. Nimehangaika mwenyewe kumsomesha huyu mtoto, lakini ona mwanao anavyonifanyia sasa hivi. Mwanao anasema hanijui mimi mama yake. Nilimweka tumboni miezi 9 nikamzaa kwa shida. Kweli Priscilla, hunijui mimi? Alilia sana mama Priscilla usiku huo mpaka usingizi ulipompitia. Alikuja kushtuliwa na mtu aliyekuwa anagonga hodi kwa nguvu sana. Mama Mwajuma, karibu ndani. Niingie ndani kufanyaje? Juzi ulinikopa hela ukasema utanirudishia jana. Jana imepita. Umeenda huko mjini kufurahia maisha na mwanao na kusahau kabisa kuwa una madeni. Naomba nirudishie hela yangu haraka niondoke. Tafadhali Mama Mwajuma, naomba nivumilie hizi siku mbili, nitakurudishia hela yako. Nitegemea nikienda mjini mwanangu atanipa chochote, lakini imekuwa tofauti kabisa na matarajio yangu. Naomba nisamehe sana, hapa nilipo sina hela yoyote. Sitaki uniambie chochote Mama Priscilla. Kwani nani asijue hapa kijijini kuwa mwanao ana graduate? Kijiji kizima kinajua kuwa mwanao ni msomi, hivyo lazima unipe hela yangu, alisema Mama Mwajuma huku akiwa anaondoka kwa hasira sana. Baada ya Mama Mwajuma kuondoka, ndo Mama Priscilla kilio kiliongezeka, kwani alikumbuka kuwa alikopa hela ili apate nauli ya kwenda kwenye graduation ya mwanae. Japokuwa kuhusu graduation alisikia juu juu tu, mwanae hakumwambia chochote, lakini alisema lazima ashuhudie graduation ya mwanae. Siku ziliendelea huku Mama Priscilla akiendelea kufanya vibarua ili aweze kulipa madeni ya watu. Mpaka muda huo Priscilla alikuwa hajamtafuta mama yake kabisa. Kwa upande wa pili, Priscilla alionekana akiwa amekaa na kijana Jonathan. Huyu alikuwa mchumba wake Priscilla, kwani walikuwa tayari wameshavalishana pete na Priscilla alikuwa anajulikana nyumbani kwa kina Jonathan. Kwa upande wa Jonathan, kiu yake kubwa ilikuwa kuonana na wazazi wa Priscilla ili waweze kuendelea na taratibu za kutoa mahari na kufunga ndoa, kwani ndo walichokuwa wamepanga baada ya kumaliza masomo yao. Basi Jonathan aliamua kumuuliza Priscilla kuhusu mwanamke ambaye siku ile ya graduation aliona na alihisi kitu ambacho hakikuwa sawa. Babe. Yes darling. Unamkumbuka yule mama aliyekuwa anasema wewe ni mwanae siku ile ya graduation? Ndio nakumbuka. Nitasahauje mwanamke ambaye alitaka kuondoa furaha yangu? Mimi naona kama yule mama ulikuwa unafanana naye. Una uhakika humjui kabisa? Umeanza Jonathan. Utanifananishaje na mtu wa ajabu kiasi kile? Tafadhali, kama umechoka kukaa hapa naomba ondoka. Sio hivyo mpenzi. Napata wasiwasi maana haiwezekani aseme wewe ni mwanae, kwani hajaona watu wengine. Mbaya zaidi naona alikuwa anawaka sana na kitu alichokuwa anasema. Jonathan, please stop. Priscilla hakutaka kabisa kuendelea kuongelea hiyo mada. Jonathan alishangaza sana tabia ya Priscilla ya kukataa kumwongelea yule mwanamke na kukasirika sana pale alipokuwa anasikia anaongelewa. Jonathan alipanga kuanza kufanya uchunguzi kimya kimya. Basi siku zilienda huku wazazi wa Jonathan wakitaka kuona wazazi wa Priscilla.
Hapo ndo Priscilla alizidi kuchanganyikiwa, kwani hakujua watu gani atatambulisha kama wazazi wake. Hakutaka kabisa familia ya kina Jonathan wajue kuwa yeye ametokea kwenye familia duni. Rafiki yangu, mimi sijui hata nifanyeje, maana wazazi wa Jonathan wanataka kuona na wazazi wangu ili watoe mahari. Alafu wazazi wangu wamesema sasa hivi hawapo nchini na hataki kabisa taarifa hizi watu wazijue. Si unajua tena mambo ya biashara zao. Rafiki yangu, sasa itakuwaje? Maana hili jambo ni la muhimu na ni lazima wazazi wako wawepo. Alafu pia jambo kama hili la heri, sidhani kama kuna mzazi yote anaweza kupinga. Wao hajakataa, sema amesema kwamba kama hatakuwepo basi ikipatikana watu wa kuwawakilisha itakuwa sawa tu. Wamenitumia tu hela. Sasa utafanyaje rafiki yangu? Ndio nimekupigia rafiki yangu, naomba wazazi wako wawakilishe wazazi wangu tafadhali. Priscilla, hiyo haiwezekani. Mimi naona bora tu waambie ukweli familia ya kina Jonathan. Priscilla alikata simu huku akiwa amekasirika sana. Alitaka wazazi wa rafiki yake huyo wawe wazazi wake, kwani walikuwa matajiri sana na walikuwa wanajulikana sana. Alihisi kichwa kupata moto. Jonathan aliendelea na uchunguzi wake na alihakikisha anajua kila kitu kuhusu Priscilla ambacho Priscilla yeye alikuwa anaficha. Alichunguza sehemu yule mama alipokuwa anaishi kupitia pesa zake na umaarufu wake, haikuwa ngumu kujua. Alienda mpaka kijiji alichokuwa ameelekezwa na alipofika aliulizia sehemu mama yule alipokuwa anaishi na alipajua, kwani yule mama watu wengi walimjua kutokana na ujane wake pamoja na umaskini wake. Siku ile mama Priscilla alikuwa amekaa nje ya nyumba yake huku akiwa anakumbuka jinsi mwanae Priscilla alipokuwa anamwahidi kumsaidia atakapomaliza masomo yake. Mama, najua jinsi gani unateseka kwa sababu yangu. Najua jinsi gani watu wanakusema kisa mimi mwanao. Lakini wewe hujali. Unahakikisha unafanya kila unaloweza ili kulinda furaha ya mwanao na kuhakikisha kuwa anasoma. Nakupenda sana mama yangu. Nitakufanya ujivunie mimi kuwa mwanao. Alikumbuka mengi mama Priscilla huku machozi yakiwa yanamtoka. Alipokuwa anaendelea kuwaza, alisikia mtu akimuita. Mama Priscilla. Mama Priscilla alishtuka sana, lakini yule kijana ambaye alikuwa Jonathan alimwambia, usishtuke mama, mimi naitwa Jonathan. Sijui kama unanikumbuka. Kama kuna sehemu nimeshawahi kukuona lakini sikumbuki ilikuwa wapi. Karibu mwanangu, karibu ukae, alisema mama Priscilla huku akimkaribisha Jonathan kwa upendo sana. Ngoja nikukumbushe mama yangu, uliniona siku ya graduation. Nilikukuta ukiwa unaongea na Priscilla lakini niliona hamkuelewana, ndio maana nikaamua nije hapa. Mwanangu, Priscilla amekutuma uje hapa? Hapana mama, mimi nimekuja tu ili nijue kama kuna ukweli wowote kwa yule ni mwanao. Mwanangu, yule ni binti yangu wa pekee. Nimemlea mwenyewe kwani baba yake alitangulia mbele za haki akiwa mdogo sana. Nimepata shida sana kumsomesha lakini ndio hivyo, amesha kunikana, alisema mama Priscilla huku akiwa analia sana, lakini Jonathan alimtuliza huku akimwambia, mama, kuna kitu chochote ambacho kinaweza kunifanya niamini kuwa yule ni mwanao? Maana amekukataa kabisa. Subiri nije, alisema mama Priscilla huku akiingia ndani na alitoka na picha za Priscilla alizopiga alipokuwa anahitimu elimu ya sekondari. Jonathan baada ya kuonyeshwa zile picha alibaki akiwa anashangaa sana na alijiuliza sana kwa nini Priscilla alimkataa mama yake. Basi alimwachia pesa nyingi mama Priscilla na alimwambia kuwa atarudi kumsalimia. Jonathan alirudi mjini huku akiwa na hasira sana. Hakutaka kumwambia chochote Priscilla. Aliigiza kuwa alikuwa hajui chochote kilichotokea. Priscilla aliendelea kuwaza jinsi ya kudanganya familia ya kina Jonathan kuhusu wazazi wake. Alipata wazo. Jonathan alipokuwa amelala nyumbani kwao alisikia simu yake inaita. Alipoangalia aliona alikuwa anapiga alikuwa Priscilla, basi alipokea. Babe, sijui hata nafanyaje. Nimepokea taarifa mbaya. Ilisikia sauti ya Priscilla huku akiwa analia. Tatizo gani tena mpenzi wangu? Babe, wazazi wangu. Nimesikia taarifa mbaya kuwa wamepata ajali na wamekufa wote. Mbaya zaidi ni kwamba ajali ilikuwa mbaya sana, hivyo miili yao yote imezikwa kwa pamoja. Oh, Pole sana mpenzi wangu, uko wapi sasa hivi? Nipo tu ndani. Nilipokuwa nimelala ndo nimepigiwa nikaambiwa hii taarifa. Priscilla aliendelea kusema huku akiwa analia kilio cha kwiki. Jonathan aliendelea kumwambia pole huku akimwambia kuwa atamuona muda si mrefu. Jonathan aliendelea kujifanya hajui chochote. Aliona kama kuigiza basi Priscilla anastahili tuzo. Priscilla alikuwa anaishi kwenye nyumba ya kupanga, hivyo Jonathan alifika pale baada ya dakika kadhaa. Alipokuta Priscilla akiwa amelia mpaka sauti imemuishia. Alibembeleza pale huku akiwa anazidi kumpa pole. Taarifa zile Jonathan kwa sababu alikuwa anajua ni za uongo, hakutaka hata kuambia wazazi wake. Alimwambia Priscilla kuwa ameshaambia wazazi wake na wanasema pole sana. Kwa kiasi fulani Priscilla aliona amefanikiwa jambo lake na anaenda kuolewa na familia ya kitajiri bila kumtambulisha mama yake ambaye alikuwa masikini sana. Priscilla alikuwa mwanamke ambaye alikuwa anapenda kujikweza sana, hivyo aliona akimtambulisha mama yake atashusha brandi, asijue kuwa Jonathan alikuwa anajua ukweli wote. Jonathan alikuwa anaendelea kuwasiliana na mama Priscilla na alianza kumjengea nyumba kubwa ya kisasa. Haikuchukua muda, nyumba iliisha na mama Priscilla alianza kuishi maisha mazuri sana. Alikula vizuri, alivaa vizuri na alilala pazuri. Hata vibarua vya kulima alikuwa hafanyi tena. Siku moja Jonathan alienda kumchukua mama Priscilla kijijini alafu akampeleka nyumbani kwao. Alikuwa ameshaambia wazazi wake kila kitu kuhusu Priscilla, hivyo walimpokea vizuri mama Priscilla. Baada ya familia yote kukaa vizuri, Jonathan alimleta Priscilla huko akimwambia kuwa ana surprise kubwa kwa ajili yake. Priscilla alifumba macho na baada ya kufumbua hakuamini macho yake kile alichokiona. Alipata hasira sana baada ya kumwona mama yake pale, kwani aliona alikuwa amemharibia mipango yake yote. Lakini aliamua kutulia na kujifanya kuwa hamjui yule mama. Familia yote walikuwa wanamwangalia Priscilla wajue atasema nini, lakini Priscilla alikuwa mkavu. Priscilla, unamjua huyu mama hapa? Aliuliza Jonathan. Simkumbuki sana. Usijifanye hujui Priscilla. Najua wewe ni mwigizaji ambaye unastahili tuzo, lakini haifai kumkana mama yako mzazi. Unaongea nini Jonathan? Mbona sikuelewi? Usijifanye hujui. Huyu ni mama yako mzazi na kila aliyepo hapa anajua ukweli wote. Kwa nini umekuwa na roho mbaya kiasi hicho Priscilla? Hivi unafikiri unaweza kumkana mama yako mzazi alafu mimi nikakubali wewe? Hapana Jonathan, naweza kuelezea tafadhali, usiniache, nakupenda Jonathan. Huyo ni mama yako au sio mama yako? Ni mama yangu, lakini tafadhali naomba nisamehe, naweza kuelezea. Baada ya Priscilla kukiri ukweli wote kuwa yule alikuwa mama yake, wote walibaki wakiwa wanashangaa sana. Walijiuliza sana Priscilla alipata wapi nguvu ya kumkana mama yake wa kumzaa, lakini hawakuelewa. Nilipofika chuo niliona wanafunzi wengi wanapendeza sana na wametokea kwenye maisha mazuri. Mimi ndo nilikuwa nimetoka kwenye maisha magumu, na hata nilipokuwa navaa wenzangu walinicheka na waliniona mshamba. Walinicheka sana. Hali ile ilikuwa inaniumiza sana na ilinifanya nimuombe hela nyingi mama yangu ili niweze kuvaa na kusuka vizuri kama wao. Mama yangu hakuwa na uwezo wa kunifanyia hayo yote, hivyo nilijikuta namchukia na nachukia mimi kuwa mwanae. Nilitamani mimi ningekuwa nimezaliwa kwenye familia ya kitajiri, lakini haikuwa hivyo. Naomba mnisamehe sana. Aliendelea kuongea mengi Priscilla huku akiwa anatembea kwa magoti mpaka sehemu alikuwa amekaa mama yake. Alimwomba sana msamaha mama yake na mama yake hakuwa na hiana. Alimkumbatia mwanae huku machozi akiwa yanamtoka. Baada ya mama Priscilla kumsamehe mwanae, Jonathan alimwambia Priscilla, Priscilla, nilikupenda sana lakini nimeona haufai kuwa mke wangu. Siwezi kuwa na mwanamke ambaye anaweza kumkana mama yake wa kumzaa. Kama mama yako umeweza kumfanyia hivyo, je, mimi utanifanyia nini siku nikiishiwa hela? Maana naona kuwa hunipendi bali unapenda pesa zangu. Tafadhali, siwezi tena kuwa na wewe. Kikao kiliisha huku Priscilla akijilaumu sana kwa kitendo alichomfanyia mama yake. Walilala pale na siku iliyofuata waliaga wakarudi kijijini Huku Jonathan akiendelea kumsaidia mama Priscilla na kumwambia kuwa amuone kama mwanaye. Walipofika kijijini, Priscilla alishangaa sana baada ya kuona maisha yamebadilika na wala hakuwa na nyumba ya nyasi tena. Alipouliza mama yake alisema kuwa yote hayo alifanya Jonathan. Priscilla aliona aibu sana kwa kitendo alichofanya, kwani alikuwa amekosa mwanaume mzuri kama Jonathan kisa kutokujikubali. Mpenzi msikilizaji, huu ndio mwisho wa kisa hiki ambacho natumani kimekufundisha mengi, kimekuelimisha na kimekufanya uwe na wakati mzuri. Naona umemwona binti Priscilla ambaye alikuwa na feki maisha na alikuwa hataki kumtambulisha mama yake kwa watu kisa tu alikuwa maskini. Naona umeona jinsi gani kutokujikubali kunapelekea maisha magumu na kufanya watu waishi kwenye maisha ambayo sio ya uhalisia wao, kitu ambacho kinawafanya wawe na wakati mgumu sana. Kama Priscilla aliweza kumkosa mwanamume ambaye angekuwa mwanaume mzuri kwa maisha yake na mwisho aliishia kujuta tu. Kama simulizi hii umeipenda, tafadhali usikose kulike, kucomment na kushare kwa wengine ili waweze kujifunza mengi. Pia kama ulikuwa bado hujasubscribe, basi nakukumbusha subscribe na bonyeza alama kengele ili uweze kupata taarifa kila tunapokuwa tuna upload. Karibu na endelea kuenjoy Angellava Simulizi.